Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mwenye ilani yake, Mheshimiwa sana mkuu wa wilaya yetu, maana nimesikia leo mwenye kwa wilaya ya Shikizi. Kaza sasa Shikizi ya wilaya hazina Shikizi. Wewe umetushikia tu mara moja. Kwa hiyo wewe ni mwenyekiti, ni mkuu wetu wa wilaya unayekaimu wilaya hii. Mratibu wetu wa TASAF, Mheshimiwa sana mkurugenzi, mwenyekiti wetu wa halmashauri, mabibi na mabwana wote, ndugu zangu wa Kisanga, wa kata hii ya Masaki, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa sana wananchi, mimi binafsi nieleze furaha yangu kubwa sana kukutana nanyi katika jioni ya leo tukiwa wenye furaha kubwa. Kwa kweli binafsi yangu nimefurahi sana, na furaha yangu ukiachilia mbali hili ambayo nimelisema mwanzo la kwamba tumerudi nyumbani, lakini kwa kweli nimefurahi sana, nimekutana na mama zangu na mmenipokea katika staili za nyumbani kabisa. Hapa tumekosa vanga tu, amba dielo chingevina hapa vumbi lake sio mchezo. Kwa kweli mambo mazuri sana, lakini kinachonifurahisha zaidi, tumekutana tukiwa na jambo kubwa sana, jambo la mapambano ya kuondoa Watanzania katika wimbi kubwa sana la umaskini uliokithiri. Mwaka 2004 harakati za kumkomboa Mtanzania kutoka kwenye tabu kubwa ya maisha zilianza kupitia kipindi kile hayati ndugu yetu na rais wetu mstaafu awamu ya tatu ndugu Benjamin William Mkapa alianza kushughulikia harakati hizo. Mheshimiwa Mkapa alikuwa ameanzisha mradi huu wa TASAF ikiwa ni mwendelezo wa mapambano ya kuwaondoa Watanzania toka katika wimbi la umaskini, lakini pia ikiwa ni utekelezaji wa malengo ya milenia ya kuhakikisha kwamba watu wote duniani wanapandisha hali ya kipato chao ili kuweza kusaidia watu waweze kuishi katika mazingira kama binadamu wa kawaida. Maana tunafahamu yako mambo kimsingi ni ya binadamu wa kawaida. Jambo la kuvaa, kula, kunywa, kulala ni mambo ya kawaida. Lakini si kila mtu katika ulimwengu huu ambaye alikuwa na uwezo wa kufikia au kuweza kushika katika mambo hayo. Serikali yenu ya Tanzania ilianza mapambano hayo kama walivyoeleza waliotangulia, na mimi nitumie nafasi hii kuzishukuru serikali zote zilizopita kwa kuhakikisha kwamba hatua hizo zinaendelea kupata kasi na serikali zimeendelea kutenga pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanafikiwa wote. Awamu ya pili ndiyo iliyoingia Kisarawe mwaka 2014 2015. Mmesema kwenye taarifa yenu kwamba ilipofika mwaka 2014 kwa mara ya kwanza utambuzi wa wahitaji katika kijiji chetu hiki cha Kisanga ulifanyika. Mimi binafsi ni washukuru wote walioshiriki kipindi hicho, kwa sababu kama bila ya wao kufanya hivyo kipindi hicho, huenda leo tungekuwa tunajadili jambo jingine na sio mwendelezo wa hatua kubwa ambazo wamezifanya. Leo hii tunashuhudia makundi ya wafaidikaji. Imeelezwa kupitia taarifa yenu kwamba kaya isiyopungua 126, si ndio mtendaji? 106 zimefaidika na fursa hizi. Kwangu mimi nimekuja hapa pamoja na kufaidika huko, nikuja kuleta taarifa njema kwamba bado serikali yenu imedhamiria kuendelea kuweka pesa na watu wengi zaidi waendelee kufaidika na fursa hii ya TASAF. Zimeelezwa changamoto mbalimbali katika taarifa, lakini binafsi niwashukuru sana hao waliojitokeza kuja kutoa ushuhuda, na bahati nzuri nimeonyeshwa picha za hali zao zilivyokuwa kabla na baada ya kuingia kwenye utaratibu wa TASAF. Kwangu mimi binafsi yangu niendelee kuwapongeza sana nyinyi mama zangu na kaya zenu zote, kwanza kwa kutekeleza malengo ya TASAF kama ambavyo imeelekezwa, lakini pili, Kuwashukuru sana viongozi kuanzia waratibu, halmashauri, mkuu wa wilaya na Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kusimamia na mradi huu leo hii unaonekana kwamba ni mradi wa kweli. Maana baadhi ya watu wanabeza kwamba bwana, mradi huu hauna chochote, mnaopotezea watu muda. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya Kisanga, nataka tuzungumze na Kisarawe, lakini pia kwa watu wa Kisarawe nataka kuzungumza na Tanzania kuwapa habari njema. Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha huu uliopita pamoja na mwaka huu wa fedha, zaidi ya shilingi bilioni 51 zimetengwa kwenda kwa wafaidikaji wanaofaidika kwa mradi huu wa TASAF. Nani kama Mama Samia? Hizi ni hatua kubwa sana. Hii ni huruma kubwa sana leo nayo Mheshimiwa Rais wetu. Leo hii tunaposimama hapa pamoja na nyinyi wana Kisarawe, tunazo kaya au familia au watu 1,300,000 ambao wanaendelea kufaidika kila siku na mradi wa TASAF. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mara tunapoingia katika awamu mpya ya utekelezaji wa mradi wa TASAF, tumekuwa na kawaida ya kufanya vitendo vinavyoitwa vya ukaguzi. Kama ambavyo tulivyokuwa mara ya kwanza tunawaingiza wanachama hawa au wananchi hawa katika mradi wa TASAF. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuwakagua kama watu wanaotajwa kuwa wanatosha kuingia kwenye TASAF, basi wana vigezo vyote vinafaa kuingia kwenye TASAF. Tulifanya hivyo mara ya kwanza 2014, tukafanya mara ya pili 2017 katika baadhi ya maeneo, lakini pia tumefanya hivyo uhakiki wakati tunaingia kwenye awamu ya tatu ambayo sasa tumeanza kuitekeleza mwaka 2021. Katika vipindi vyote hivyo wamekuwepo baadhi ya watu ambao kwa namna moja nyingine baada ya mahojiano wamekuwa wanatolewa. Lakini mradi huu katika ubora wake uliweka taratibu za kukata rufaa kwa wale ambao wanaonekana wametolewa kwa bahati mbaya katika mradi huo. Tumekuwa tunafanya siku zote hivyo, na mwaka 2021 pia tulifanya hivyo. Lakini wa mwaka 2021 kuna kitu ambacho kilikuwa tofauti kidogo, ndugu mwenyekiti wangu wa chama. Safari hii utaratibu wa kutoa watu uliingizwa kwenye utaratibu wa kikompyuta, ambao utaratibu huo ndio umetuletea vilio vingi kuliko ambavyo inatakiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Watu walijaza kupitia vishikwambi. Ukieleza furaha yako kama alieleza mama yangu hapa kwamba mimi mwanzo nilikuwa nalala kwa kibanda cha tope, sasa hivi nimejenga nyumba ya tofali na mambo yanakwenda vizuri, watoto wanasoma, maisha yangu yanakwenda vizuri. Mkimwona baba yenu anapita amevaa kanzu mpya, ujue hiyo ni TASAF. Sasa habari hizi ukiziingiza kwenye vishikwambi vile, wakati mwingine vinakwenda vinaonyesha kwamba huyu mama amefanikiwa sana, tumtoe. Lakini leo tumekuja kueleza jambo hapa ambalo ndiyo dhana nzima ya uanzishaji wa TASAF. TASAF ilivyoanzishwa haikuja kwa ajili ya kuangalia mtu umebadilisha nguo. TASAF ilivyoanzishwa haikuja kuangalia mtu amebadilisha makazi. TASAF ilivyoanzishwa haikuja kumwangalia mtu kwamba sasa alikuwa halimi leo analima. TASAF ilivyoanzishwa haikuja kumwangalia mtu kwamba alikuwa hawezi kutoka nyumbani kwa sababu ana njaa na leo kwa sababu anakula, kwa hiyo basi huyu ametoshea vigezo. TASAF ilivyoanzishwa ilikuwa na malengo ya kumsaidia Mtanzania aweze kubadilisha hali ya maisha yake. Sio kwamba kigezo jana ulikuwa huwezi kula ugali leo unakula. Hapana. Kigezo chake ni kwamba uweze kula kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, mwakani na mwaka unaofuatia. TASAF oye! Sio kwamba mtu kwa sababu mnamuona leo, jana alikuwa anakula hombo, leo kaleta huku kwenye nyumba, basi ikawe ndio kwamba amefaulu. Hapana, sio maana ya mradi huu. Mradi huu umekuja kuwaweka watu katika mstari wa kuweza kusaidia maisha yao. Mama mmoja hivi, yule mama amejifungua mtoto wake, kijana mzuri tu, lakini mama yule ndio najua tena katika mambo ya mahusiano wakati mwingine ndio hivyo, baba tae akahamia Kisarawe, kamwacha mama Kisanga. Mama kaanza kupambana Kisanga pale.
Hana mbele hana nyuma. Lakini ikaja TASAF. Ilipofika TASAF, yule mama akaanza kupewa hela za wafaidikaji wa TASAF na mambo yakaanza kubadilika katika familia yake. Kijana wake yule amemlea, amesoma shule, amemaliza shule ya msingi, akamaliza shule ya sekondari, akamaliza kidato cha juu kabisa, na sasa hivi tunapozungumza yuko chuo kikuu. Ni hadithi ya kweli yenye ushuhuda. Nini nataka niseme katika nukta hii? Narudi tena, tumejipanga vizuri kusimamia TASAF na kubadilisha maisha ya watu. Nikuombeni sana wenzangu wa Kisarawe, hasa mwenyekiti wa halmashauri, ni mwenyekiti wangu wa chama, mkurugenzi na watendaji wote ndani ya halmashauri yetu, muiangalie makundi haya kwa sababu taratibu zipo tayari, wanachosubiri ni kuwezeshwa tu. Ndugu mwenyekiti wangu wa chama na ndugu mwenyekiti wa halmashauri, tumezungumza sana juu ya mambo haya, lakini pamoja ndio pia natambua katika kila penye mazuri hapakosi changamoto. Ameeleza mtendaji wetu juu ya changamoto chache mlizokuwa mnapitia katika maeneo yenu haya. Ninaamini kwamba changamoto hizi zote tukikaa pamoja kupitia waratibu wetu tutazimaliza. Lakini katika mchana wa leo nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa watendaji wangu, lakini kwa waratibu wangu. Yako mambo mengine tunaweza kuyamaliza kwa kukaa na kuzungumza na wananchi hawa. Kwa mfano, wameeleza juu ya changamoto ya utambuzi ambayo imepelekea baadhi ya watu kuondolewa katika orodha ya wafaidikaji. Kwangu nimeshaelekeza na jambo hili nataka mlifanyie kazi. Asitolewe mtu kwa sababu amejenga nyumba, kwa sababu huku kwetu Kisarawe nyumba sio jambo la utajiri, ni jambo la ubinadamu wetu. Maana msifike sehemu mkaja kuonekana kama Kisarawe huku watu wote tunaishi mapolini na kwa vichochoro. Huku sisi ukimkuta mtu anaishi kwenye kichochoro mapolini, ni kwamba huyo mtu ana sehemu yake ya kukaa, isipokuwa huko amekwenda katika kutafuta. Kujenga nyumba sio fahari ya utajiri, ni sehemu ya hifadhi ili kuweka utu wetu sawa. Rudisheni watu katika utaratibu. Angalieni watu hawa kama wana uwezo wa kuishi leo, kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, mwaka ujao, huyo ndio kwetu atakuwa ametoka. Endeleeni kuwajali watu katika hali zao, endeleeni kusaidia watu katika hali zao. Hilo la kwanza. La pili, tuendelee kusimamia utekelezaji wa majukumu hayo, kwa sababu majukumu yetu sisi ni kwenda kuwahudumia watu. Mheshimiwa Rais alipokuwa anashusha mamlaka haya katika wizara yetu, alichotutaka twende tukakifanye ni kuhakikisha kwamba Watanzania wake hao wanaondoka katika wimbi la umaskini. Hakusema Watanzania wake hao wakanunue suruali na magauni mazuri ili kwamba waonekane kwamba wameondoka katika umaskini. Labda nataka nikukumbusheni tu, Kisarawe mwanamke kuvaa nguo mpya, kujitanda ndio ustaarabu wetu, sio majivuno. Kwa hiyo isifikie sehemu ikaonekana mama kwa sababu amekuja leo kwenye mkutano hapa wa naibu waziri, amejitanda vizuri, ana kanga mpya, basi ndio kigezo cha kumuondoa katika TASAF. Hapana. TASAF inakwenda zaidi ya kitambaa na kilemba anachojifunga mama huyo. Niwaombeni sana wananchi, muendelee kutoa ushirikiano kwa serikali yenu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anajitahidi kuhakikisha kwamba Watanzania wake nyinyi mnafikiwa na huduma zote muhimu. Lakini pamoja na kufikiwa na huduma zote muhimu, mapambano ya kutuondoa katika umaskini wetu, mapambano ya kuhakikisha mazao yetu yanatoka shamba yanakwenda masokoni, hilo ni moja ya kipaumbele kikubwa katika serikali yake. Ameelekeza watumishi tuje tuwahudumie wananchi, kwa sababu yeye kwake msingi wa maisha ya Watanzania ndio unaoongoza mapambano yake katika uongozi wake. Anataka kuwa rais atakayeacha alama ya uongozi ulio madhubuti, uongozi unaotokana na watu.
Na ndio maana leo hii ametutuma na ametuelekeza mimi na wenzangu wote hao walio katika meza kuu tuje tukutane nanyi ili tuwaeleze habari njema ambazo rais ameelekeza, lakini pili kuhakikishieni nyinyi wa Tanzania kwamba rais wenu anaendelea kutambua umuhimu wa kuendelea kuwapambania, anaendelea kutambua umuhimu wa kuhakikisha maendeleo ya kweli yanawafikia, anaendelea kuhakikisha kwamba nyinyi wa Tanzania kila siku asubuhi mnaamka kwenye nyumba zenu mkiwa wenye afya njema, ikiwa afya zenu zimeimarika, lakini pia usalama na amani katika nchi yake inaendelea kuwepo. Niwaombeni sana wote mliopo hapa, Watanzania wote kwa jumla, tuendelee kumwombea rais wetu, maana kazi anayofanya ni kazi kubwa, kazi ya kutuhudumia, kazi ya kuhakikisha kwamba maendeleo kweli yanatufikia. Ndugu mwenyekiti wangu wa chama, ndugu viongozi wote mliopo katika meza kuu, ndugu wananchi, baada ya kusema haya sasa niwashukuruni sana kwa kunisikiliza, na kwa kweli binafsi yangu nieleze furaha yangu ya kukutana nanyi tena ndugu zangu wa kijiji hiki cha Kisanga ambacho na kule Chalinze kipo na ndipo ambapo mimi natokea.
Kisanga oye! Satafu oye! Nashukuru. Mimi kiitwa Zubeda Juma Omari. Nashukuru sana, Satafu imetuletea mpango mzuri sana. Nilikuwa kwenye jumba la udongo, sasa hivi na imani nalala pahali pazuri na jumba. Nashukuru sana. Kisanga oye! Satafu oye! Nashukuru kwa hayo nilipofikia. Naomba msaada kulikobakia, Satafu inisaidie. Kisanga oye!
Oye!
Satafu oye!